Na watazungumza na wachezaji wao. Naam, tukisonga mbele, shabiki wangu, katika masuala ya riadha hivi sasa tunajua mashindano ya Olimpiki baada ya kuahirishwa mwaka jana, mwaka huu yametangazwa upya, yataendelea kule Tokyo, Japan. Na hapa nchini Kenya huwa tunatia fora mno katika sekta ya riadha. Hivyo basi wanariadha tofauti wameanza ule mchujo wa kusaka tiketi za kwenda kutuwakilisha katika michuano ya Olimpiki. Michujo ya kikanda imeanza kufanyika hivi sasa, kisha baadaye kutakuwa na ile mchujo wa kitaifa. Rotuno Konyike leo amezama pale katika uga wa Nyayo na kwenda kutusimulia taarifa hii kuhusiana na baadhi ya wanariadha ambao leo walikuwa wanafanya mchujo wa majaribio. Rotuno Konyike, tupe habari kutoka upande huo, kuko vipi?
Mtazamaji, nipo katika uga wa taifa wa Nyayo jijini Nairobi, na kama unavyotazama kuna wanariadha uwanjani. Hawa ni wanariadha mbalimbali kutoka katika vitengo tofauti nchini, na kwa sasa wanajiandaa kwa mbio za kufuzu mchujo wa taifa wa Olimpiki, mashindano ambayo yataandaliwa kutoka Alhamisi hadi Jumamosi wiki hii.
Mazoezi hayajakuwa mbaya sana. Lazima changamoto zikuwe kidogo kidogo, but hiyo ni kawaida tu. Hakuna kitu huwezi pata kitu ikiwa smooth hivyo, na ukifuata iko smooth so jua uko mbele itakuwa mbaya. Afadhali upitie shida, uko mbele itakuwa mzuri.
Na tutarajie matokeo ya aina gani kutoka kwako kwenye pre-trial?
Mimi shida niko nao ni moja, sichiekangi nikisema next nitafika hapa ama hapa. Ile kitu tu naomba Mungu anijalie hiyo siku ikuwe mzuri, ile atanipatia mimi nitashukuru. Yeah. Cause ile mazoezi nimefanya najua si mbaya, ile Mungu atanipatia ndio nitashukuru tu.
Ni wanariadha mbalimbali, na sasa naungana naye Wiseman Were ambaye ni mwanariadha wa mbio za mita 110 kuruka viunzi. Wiseman, unahisi aje leo?
Leo nahisi fine sababu kuanzia nikuja hapa hadi saizi training naona si mbaya, weather iko poa, tuko ready kukimbia on Thursday. Yeah.
Unatarajia nini ifikapo Thursday?
Okay, kwa matayarisho yangu mimi Thursday nimepanga kukimbia time nyingine nzuri ambayo haijaionekana, sababu last time nikikimbia hapa the KDF trials nilikuwa na mistake kidogo, but this time round naangalia ile time ambayo nimefocus nitaipata, kwa sababu pia tunaangalia pale mbeleni tuko na matayarisho ya kwenda Olympic, so ni time ndio tunatafuta.
Kulingana na mimi, kitu ile natarajia kufikia saizi ni target yangu ni kuqualify Olympics. Hiyo ndio target yangu ya kwanza. And then hiyo ingine kupata gold medal Olympics okay, najua ni ngumu but anything can happen that side. So ukiangalia kama sasa hii relay ya shuttle relay yenye ilienda Poland, hatukuwa tunajua kama tungepata medal, but kwa miujiza ya Mungu tulipata medal. So target yangu kwanza, kitu ya kwanza ni kuqualify Olympics, and then from there ndio tujue what next.
Na haswa tukiwazingatia wanariadha hao umeweza kuwaona mazoezini, unatarajia nini kutoka kwa hao wanariadha?
Kulingana na mazoezi tumefanya leo, mi kitu ile natarajia ni on Thursday ni kuhit hiyo target ya Olympics qualification. So tukishapata hiyo time as in tunahitaji kukimbia 13, tutoke ma 14. Target yangu ni wakimbie 13 at least tukue na ile target ya kuqualify Olympics, then tukienda Olympics ndio tujue at least watagain experience kutoka Olympics.
Naam, katika maongezi yangu kina dada pia hawajaachwa nyuma. Kwa sasa naungana naye Mercy Obiero ambaye ni mwanariadha wa mbio za mita 100 na pia mita 200, na tutapata kusikia kutoka kwake maandalizi yake yako aje huku siku ya Alhamisi ikikaribia. Mercy, unahisi aje? Naona umetoka kufanya maandalizi yako, umechoka.
Ya maandalizi ni mema. Tunatarajia kuweka times zingine zenye hatujawahi weka kwa hii tartan yetu. So tumekuwa tukiprepare all along.
Umesema unalenga muda gani haswa na katika mbio ipi?
Malengo yangu kwa sasa nalenga muda 10.35 ya hiyo ndio nataka kuvunja rekodi yetu ya mita 100 na mita 200 ambayo imestaga for long since 1986. Hiyo ni long sana before hata nizaliwe, so tunataka kuismash tuitoe. Yeah.
Kama vile ambavyo tumeongelelea hapo awali, wewe ni mwanariadha wa mbio za 100 na mbio za mita 200. Katika mashindano haya siku ya Alhamisi, tutarajie kukuona kwa mbio ipi?
Tarajieni kuniona kwa mita 100, ni kama comeback, nimekuwa na injury but saizi niko fit na najiamini na najua kutakuwa na mema. Yeah.
Unatarajia upinzani mgani haswa kutoka kwa wanariadha wenzako?
Kuna mwanariadha mwenzangu tuna train pamoja, Monica Sefania. Tumekuwa tukisukumana kwa mazoezi na tumtakia kila laheri, tutamenyana. Kuna Maximila Imali, kuna Veronica, kuna Eunice. Natarajia kuona mema.
Tumeweza kuwatazama wanariadha wakijiandaa kwa mashindano haya ya kufuzu mbio za mchujo za kitaifa za Olimpiki, na bado tu tukizungumzia mbio hizo za mchujo wa kitaifa yataandaliwa katika uga wa taifa wa Kasarani jijini Nairobi, katika ile hali ya maandalizi kwa mashindano ya dunia ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20. Kwako kwenye studio.
Naam, nimeliona mpaka lile tabasamu ya kwamba kwa hakika binti Rotuno Konyike, mwanahabari nambari moja, ripota wa michezo hapa nchini Kenya upande wa kina dada. Kazi nzuri ile, maandalizi ya majaribio ya mchujo itakayofanyika siku ya Alhamisi, maandalizi ya kusaka tiketi ya kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Olimpiki kule Tokyo.